Leo ni Jumatano ya tarehe 16 ya mwezi wa pili 2022. Karibu sana mtazamaji wetu kwenye kurasa za magazeti ili tuweze kusoma kwa pamoja, tujue kile ambacho kimeandikwa kwenye kurasa za mbele za magazeti ya hapa nyumbani Tanzania. Jina langu mimi ni Billy Daima, ndiye captain ambaye tutasoma pamoja. Pia nitakusomea habari zile ambazo zimeandikwa ukurasa wa mbele wa magazeti ya michezo. Lengo kubwa ni kujua vichwa vya habari ambavyo vimepewa kipaumbele leo. Na bila kupoteza wakati nianze kulisoma gazeti la Mwananchi ambalo ukurasa wake wa mbele linaandika mikopo ya vikundi inavyopigwa chini, wabunge wacharuka kutaka ifutwe, vigogo halmashauri na wanasiasa watajwa kuhusika, ni kati ya asilimia 10 na shilingi bilioni 57. Habari hiyo utaipata ukurasa ule wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia ipo habari inasema Rais Samia atoa mwanga mkataba wa EPA. Ukurasa wa pili wa gazeti hili utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Nikukumbushe kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan bado yupo ughaibuni akiendelea kupiga mwingi kuliletea taifa mafanikio. Lakini pia ipo habari inasema mwarobaini mgogoro wa Ngorongoro watajwa. RPC Tabora aeleza jinsi mtuhumiwa alivyofariki. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Ipo habari pia nasema Swila alivyofunga ushahidi wa Jamhuri kesi ya wakina Mbowe. Ni kesi ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe, ambapo bado inaendelea kuunguruma mahakamani na Ijumaa tena itaendelea. Lakini pia nikiliacha gazeti hili la Mwananchi na likamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe linaandika saa 56 hatma ya kesi ya Mbowe, kitendawili kuteguliwa Ijumaa kama ana kesi ya kujibu, mlalamikaji Boaz kutoa ushahidi na Jamhuri ya funga. Ukurasa wa pili utapata mwendelezo wa habari hiyo. Waliojitolea wakati wa korona sasa kulipwa posho. Lakini pia aliyejinyonga madai ya kusikia sauti ya marehemu mama yake, ni ukurasa ule wa pili gazeti hili utapata habari hiyo. Zitto Kabwe awaangukia waliokosa uongozi. Habari hiyo nayo pia inapatikana kwenye gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikiliacha gazeti hili la Nipashe na likamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe linaandika kuungua kwa masoko, askofu atoa ushauri mzito kwa Rais Samia. Lakini madereva wa malori wagoma, RPC agomewa. Ukurasa ule wa 4 wa gazeti hili utapata habari hiyo. Atakapozikwa Dr. Mwele Malecela hadharani, ni aliyekuwa dokta mzuri mwenye kufuata utaratibu wa kazi yake, ambapo tayari kumeelezwa ni wapi atazikwa. Utakumbuka mwanzoni mwa wiki iliyokwisha taarifa zilienea kwamba Dr. Mwele amefariki. Lakini pia nikiachana na habari hiyo, ipo habari inasema mvua za kuhamisha ujenzi wa barabara Ruvuma. Ukurasa wa 4 utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Wakulima watakiwa kupima udongo kabla ya kulima. Ukurasa wa 4 pia utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Akutwa amejinyonga aacha ujumbe mzito. Ndivyo ambavyo nalihitimisha gazeti hili la Majira na kulikamata gazeti la Uhuru ukweli daima. Lenyewe linaandika ziara ya Rais Samia Ufaransa, wasomi waanika mafanikio, wasema ni fursa kubwa kwa ukuaji uchumi katika eneo la bahari. Makampuni 60 za Ufaransa kuwekeza nchini, ulinzi bahari kuu kuimarishwa. Habari hiyo utaipata ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima.
Kiwango cha kuishi watoto wenye saratani cha ongezeka. Habari hiyo nayo pia imeandikwa kwa uzuri ukurasa ule wa 3 wa gazeti hili. Lakini Raau ya isifu serikali kuyafungulia magazeti. Mbaroni kwa tuhuma za kumbaka kikongwe. Ukurasa wa 3 utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Rais Samia, serikali itajenga kiwanda cha chanjo nchini. Ukurasa ule wa 6 gazeti hili la Uhuru, habari hiyo imeandikwa vizuri. Nikiliacha gazeti la Uhuru na likamata gazeti la Tanzania Leo ambalo lenyewe linaandika mbaroni kwa uuzaji viungo na damu ya binadamu. Watu wanne mbaroni kwa uuzaji wa viungo na damu za binadamu. Lakini Tanzania kuzalisha chanjo ya Uviko 19. Rais Samia afafanua kwa kina, asema aliomba Ubelgiji iunge mkono wazo hilo. Alipigia debe Burundi ipate utulivu na amani. Habari hiyo nayo utaipata kwenye gazeti hili la Tanzania Leo. Ndani serikali ATCL inajiendesha kibiashara. Ukurasa wa 4 utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Siri nzito ya fichuka, usafirishaji dawa za kulevya. DCEA aeleza ugonjwa wa Uviko 19 ulivyochangia. Lakini ajira 7,000 za walimu msingi na sekondari za nukia. Ni habari ambayo inapatikana pia kwenye gazeti hili la Tanzania Leo. Lakini katika habari zake za michezo, Morrison arudishwa kuongeza nguvu Kafu. Ni mchezaji kiungo machachari kutoka klabu ile ya Simba ambaye alizuiliwa ama alisimamishwa kutokana na utovu wa nidhamu, lakini sasa amerejeshwa ili aendelee kufanya kibarua chake katika klabu hiyo ambayo inashiriki mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nikiliacha gazeti hili la Tanzania Leo na likamata gazeti la Jiji ambalo ukurasa wake wa mbele linaandika watumiaji P2 hatarini kupata saratani na ugumba. Wataalamu wetu wamhakikishia kuwa matumizi holela ya mara kwa mara ya P2 yanaweza kusababisha ugumba na saratani. Ni kauli ya kwake Waziri wa Afya Ummy Mwalimu. Habari hiyo utaipata ukurasa ule wa 4 wa gazeti hili la Jiji. Lakini Jiji Tanga lapitisha shilingi bilioni 73 bajeti ya mwaka 2022-23. Polisi feki wauzaji madawa ya kulevya wadakwa da. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Jiji. Wanaume wanne mbaroni kwa biashara ya viungo vya binadamu. Tanzania kutengeneza chanjo ya Uviko 19. Ukurasa ule wa 7 wa gazeti hili utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Lakini kocha Kagera amwagia sifa wapinzani wake. Ukurasa wa 20 nao utapata habari hiyo ya kimichezo vizuri zaidi. Na ndivyo ninavyoelekea kuzisoma kurasa za magazeti ambazo andika habari zake za michezo na burudani, nikianza kulisoma gazeti la Mwana Spoti ambalo linaandika mtangoja sana, Mayele atupia ngoma 8 bora, posho za ongezwa maradufu, lakini show ya Simba na Ruvu balada. Mo arudisha mzuka Simba, maswali tata kifo cha Sonso yapo hapa. Oscar Ayamsha amwalika Bernard Morrison. Ukurasa wa 2 utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Nikiliacha gazeti la Mwanaspoti nalisoma gazeti la Championi Jumatano ya leo linaandika baada ya kusamehewa Morrison alizua upya Simba, apewa masharti mawili, lakini Sonso alipelekwa hospitali akaomba arudishwe nyumbani. Yadaiwa alipigiwa simu na mtu akimtaka asikubali huduma ya hospitali. Dada yake asimulia kila kitu hadi mauti yalipomkuta. Lakini Simba Msihofu, wametushikia nafasi yetu ligi kuu bara. Nabi kufyeka mishahara ya mastaa Yanga. Ni Inter Milan dhidi ya Liverpool, mchezo wa makombe yale ya barani Ulaya kule. Lakini njoni kama mnaweza. Yanga yaitangulia Simba robo fainali katika kombe la FA la Tanzania, kombe la Azam Cup. Karibu sana mtazamaji wetu, uendelee kutazama vipindi vingine. Leo sina la zaidi kwenye kurasa za magazeti. Jina langu mimi ni Billy Daima. Tumezipitia kwa pamoja kurasa za magazeti leo hapo chini ili tuende sawa. Asante na kwa heri.